Na tukae pamoja, tusigawanywe. Mtu asikwambie eti wewe ni Mbeere North, huyu nini sijui Nyamira. We are one people and God wants us to live here together. Na kwetu sisi viongozi, hasa wale tuko katika upinzani, tuko tayari. Tunaongea, tunafanya kazi pamoja kwa sababu tunataka kusaidia nchi yetu ili tujenge Kenya ile ambayo waanzilishi wale ambao walitoa maisha yao tupate uhuru walikuwa na dhamani tuwe na nchi ambao tunasikizana, tunaheshimiana, tunakaa pamoja, tunaheshimu mawazo ya wengine, tunaenda kwa kura. Kama wananchi wanakataa, unaenda nyumbani vizuri, sio kuleta kifaru, mandege, mapolisi, nini, kusurutisha watu ili wewe uwe na nia yako kwenda mbele. We will overcome, we will cross that bridge. Finally, Bishop umetuhubiria kuhusu destiny. Tutufikirie mwisho wa maisha haya itakuwa namna gani, na sisi kama taifa. Umegusia mambo ya Vision 2030 ya Mheshimiwa Rais Kibaki na yale mambo yote Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na serikali ya Jubilee imefuatilia. Sasa tuko katika hiyo safari, na nyinyi wananchi na sisi wote tufikirie. The reason why we are opposing this ni kwamba Januari ikifika mtalipa school fees, na tulikuwa tumeenda kwa free day secondary education. Ile pesa ya kusaidia watoto wetu ndio hii inalipwa hapa, watu wanahongwa hapa kiholela holela namna hii. Sasa tuko na walimu wa junior secondary hatuwezi kuwalipa, capitation hatuwezi kutoa kwa shule, health tuko na shida, na pesa imeporwa, nchi imeporwa, wakubwa ndio wameweka pesa mifuko yao, wanahonga wananchi ili sisi tuwe maskini tuende kupiga magoti kwao. Mimi nataka kuwaomba na kuhakikishia, in the name of God, unaweza kutusumbua, lakini vile Bishop amesema kila kitu iko na mwisho. Hata Paulo na Sila walifunguliwa wakatoka. Magoti hatutapiga kuabudu binadamu kama sisi, hatuwezi. Wananchi mtapiga magoti kwa binadamu? Hatuwezi kupiga magoti. Kwa hivyo Bishop, ni kana kwamba Mungu kupitia kwa Roho Mtakatifu alikuandaa vizuri sana ukuje kutuzungumzia sisi viongozi wa upinzani kwamba tusife moyo, tuendelee mbele na kupigana, na pia hakuna kitu ambacho hakina mwisho, tuendelee na hiyo safari, na kwamba tufikirie mwisho itakuwa namna gani, destiny ya maisha yetu. Mimi na waomba wananchi tuendelee kukaa namna hii na mapenzi. Huyu kiongozi wenu Lenny Kivuti, mimi niseme that is my testimony. Ni mtu sisi tunamheshimu, na unaona mtu anaheshimiwa na watu wengine. Sisi tumetoka kule, tumetoka hapa na senator kuja hapa. Wale professionals wengi ambao Lenny anafanya kazi nao ninawajua, mawakili nini, ni mtu ambaye anaheshimiwa, and you cannot be respected for nothing. Ni kwa sababu ya substance and quality. I don't want to be a dictator like other people, nianze kuwaambia lazima mfanye hivyo mfanye ni. Mimi kama ningekuwa hapa ningempigia kura kuwa governor, nisema tu ukweli, lakini hiyo ni kauli yenu ya kunaje. Mimi nyinyi ndio mnakata, lakini mimi nimewaambia maoni yangu vile mimi naona, na kwa sababu nimemjua kwa muda mrefu na tumekuwa pamoja na tunaendelea. Nyinyi ndio mtakata hiyo kauli, lakini mimi nimewaambia tu ile maoni yangu vile naona, na namuombea na ninawaombea nyinyi wote ndugu na dada. Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, tukae pamoja. I've worked with some of the best civil servants I worked with in my life in public service are people from here. Magu Mutindeka, one of my best regional commissioners, Muriithi Kangi, kulikuwa na mama nilikuwa na yeye hapa TSC, very solid people. My heart is in the right place. I have a lot of love for people in this particular part of the country. I really love you, and when we have come together tunaongeanga mzuri sana, naona tunakubaliana mambo mingi. Na baada tumemaliza maneno ya mama, Mheshimiwa Kivuti atatupangia siku moja, tutakuja sasa kuambiana hizo stori zetu vile tunataka kwenda mbele, alafu tupangane tuone kuhakikisha kwamba hii one term sio kusema, it's executed and it actually becomes a reality. Mungu na awabariki. Na kwa familia yenu, tafadhali Mungu awabariki. May the Lord shine his face upon you.
May the Lord continue guarding over you as you walk out and come back. And may the Lord keep watch over you even as we lay our mom to rest. God bless you.
Apigiwe makofi. Thank you very much.
Alafu tupangane tuone kuhakikisha kwamba hii one term sio kusema. It's executed and it actually becomes a reality. Mungu na awabariki. Na kwa familia yenu, tafadhali Mungu awabariki. May the Lord shine his face upon you. May the Lord continue guarding over you as you walk out and come back. And may the Lord keep watch over you even as we lay our mom to rest. God bless you.
Apigiwe makofi. Thank you very much.
Mimi mwenzangu ameongea hapa. Bwana Honorable ameongea vizuri, nashukuru sana. Kwa vile amesema mambo mazuri, ninaunga tu mkono mahali amezungumzia kuhusu Nairobi County. Pale kwa Babu Owino, Wakenya, wananchi wa Nairobi, the county of Nairobi, huyu kijana mdogo ambaye ni kijana ambaye ako na nguvu zaidi kusaidia vijana humu ndani, humu Kayaba, humu Githurai, humu wapi, watu wa bodaboda, vijana ambao ni young, ni Babu Owino ambaye ni babu na sababu. Atatenda mengi, vijana watapata kazi na watu wa Embakasi hata hapa wanamuaminia jinsi wanavyomwaminia, na Embakasi haina kabila yoyote, kabila zote ziko Embakasi, Kikuyu, Wakamba, Waluya, Wakisii, wote wako nyuma ya Babu Owino. Kwa hivyo mimi ningependa tujiunge pamoja. Serikali bovu tunaiondoa. Sasa hizi hatumwangalii Sakaja, tunamwangalia nani? Babu Owino ambaye ni babu na sababu. Kwa hivyo mbele kuzuri, mahali pa rais hapo bado niko nyuma tu ya mwenzangu hapa, na sitaweza kusema chochote, lakini naweza sema kidogo. Mimi niko nyuma ya Kalonzo Musyoka. Baba ambaye amekaa kwa serikali anaelewa watoto wanakula nini. Amekaa kwa hii serikali akiwa the deputy president, vice president, na mimi naona kwamba akisimama imara tutasimama na yeye nyuma yake, ambaye atakuwa running mate wake pia tutamuunga mkono na tutaendelea mbele na serikali. Tunataka kutuma Ruto asubuhi na mapema. Mapema ndio best. Tunamtuma asubuhi aende nyumbani. Hatutaki kuendelea kukaa maisha ya kama watu ambao ni mayatima. Sisi si mayatima. Serikali tunachagua watusaidie. Mahospitalini unakuta watu wanaenda ni wagonjwa, hawasaidii, SHA haifanyi, na watu tunakatwa pesa. Kwanza mimi kazi ninafanya, mimi ni mwalimu. Mimi nimekatwa ushuru mpaka nasikia kama nifanyia government kazi na sioni pesa zikisaidia. Kwa hivyo mimi ningependa watu wa Sugoi wajue, Sugoi wakaribishe Ruto 2027. Tuko mbele vizuri.
Before malize, before Esther Passaris amesema yeye 2027 atakuwa women rep, lakini anataka kuachia huyu nani aitwa aje?
Aha, asante. Passaris.
Omanga.
Ah, huyu nominated.
Nani?
Msaji.
Nominated nani?
Huyu nominated ndiye
Karen
Karen Nyamu.
anataka
Nyamu.
Karen Nyamu namjua.
kumpatia. Nyinyi kama youth wa Nairobi mna maono gani?
Karen Nyamu kama amefukuza mwimbaji wetu mwenye tunapenda.
Maoni ya Esther Passaris. Ameamua kuacha hii kiti, anamwachia Karen Nyamu. Tuwezi kuenda mambo mengi sana about Karen Nyamu. Tunaweza taka kuona hata pia mtu mwingine akifanya kazi.
Alisababisha sami.
Lakini kwa kusema ukweli sijaona ubaya wa Esther Passaris. Hata singetaka awache kiti, angeendelea tu tuone vile kazi itafanyika. Na sina ubaya wowote na Esther Passaris, ningependa arudi pia aombe tu kura, watu watampigia kura. Ningependa arudi. Asante.
Thank you.